Hakika mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache, lakini muda huo huo mchache hautufanyi sisi tukashindwa kufanya mambo yetu. Karibu mwanamichezo mwenzetu, karibu tukujuze kile ambacho tumekuandalia wakati huu. Jina langu naitwa Nicholas John, lakini siko peke Yusufu hapa, tutakwenda kukujuza kile ambacho tumekuandalia, lakini kubwa zaidi bwana, baada ya kupokea taarifa ya mwalimu wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Adel Amrouche kusimamishwa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF pamoja na TFF, wakati timu ikiwa bado katika mashindano makubwa barani Afrika. Nazungumza AFCON 2023 ambayo inapigwa mwaka huu 2024. Yusuf, uko vizuri bwana?
Naam. Nipo poa.
Mambo yanaenda eh?
Mambo yanaenda, yanasonga.
Ndio, kocha wetu amekula bani na kafu bwana, mechi 8
Mechi 8 kafungiwa.
Na TFF nao wakaona isiwe shida bwana, kama amemuongeza hivi kitu kidogo.
Shida Wao wakamsimamisha katika muda usiojulikana.
Tunacheza sisi kwenye haya mashindano ya AFCON, lakini tumepoteza mchezo wa kwanza. Leo taarifa zinazo trendi kweli kweli juu ya mwalimu wetu kusimamishwa. Tuanzie hapo, hii ina afya kiasi gani kwenye soka letu, lakini kwenye timu yetu taifa ambayo bado ipo kwenye mashindano makubwa na tunacheza na majirani zetu
Zambia.
Zambia.
Kuna usemi unasema kwamba samaki aliyefunga mdomo huwezi ukamvua kwa ndoano.
Ndio.
Ikiwa na maana kwamba kocha Adel Amrouche alikuwa anashindwa kutofautisha kauli zake anazoziongea. Kuna kauli ambazo unatakiwa uongee ukiwa na timu yako, yani wachezaji wake.
Ndio.
Kuna kauli ambazo unatakiwa uongee kwenye press conference, kuna kauli ambazo unatakiwa uongee kwenye interview, kuna kauli zingine ambazo unatakiwa utoe ukiwa na benchi la ufundi.
Okay. Ndio.
Lakini yeye Adel amekuwa akitoa kauli ambazo zilikuwa zingine zinaleta utata.
Okay.
Nadhani siku mbili tu nyuma hapo kabla mchezo wa Morocco, uliona ile interview ambayo alifanya Rais Wallace Karia.
Ndio.
Alimkataa, alimwambia kwamba ya kwake yeye sisi.
Alimkataa kabisa bwana, sisi hayo hayatuhusu bwana, na hayo ya kwake yeye. Sisi tunajua lile ni shirikisho la mpira wa miguu, lipo kwa ajili ya sote na vitu kadha wa kadha kavizungumza pale. Ndio.
Kwa hiyo kwenye ile kauli yangu kwamba samaki alifunga mdomo huwezi kumvua kwa ndoano, ndio hiyo imemkuta kwa Adel Amrouche.
Ndio.
Ameweza kuongea kauli ambazo kikubwa zaidi amesema kwamba shirikisho la soka la mpira wa miguu la Morocco ambalo linaitwa RMFF, wanasema kwamba wale Morocco wana ushawishi kwa shirikisho la soka la mpira wa miguu CAF, kwamba wao wanawashawishi katika kupanga muda wa kucheza na waamuzi na vitu kama hivyo.
Ndio. Waamuzi na vitu kama hivyo.
Na haya akaongea baada ya kuona kwamba kuna sehemu ambayo ameonewa katika mechi dhidi ya Morocco. Kwa hiyo kiufupi, kocha kuna shida ametupa, kwa sababu siku zote katika mpira wa miguu mechi ikishachezwa, mkishamaliza kwenye michuano kunakuwa na siku mbili au tatu ambazo kuna kufanya recovery, kuna kurudia session, alafu kuna rest siku moja kupumzika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama tayari kocha baada ya mechi ya Morocco hizi siku mbili ameshafanya recovery, ameshaandaa mpango wake dhidi ya kucheza na Zambia, alafu anakuja kama hivi anafungiwa, alafu anakuja makocha wengine ambao ni Hemedi Morocco pamoja na Juma Mgunda ambao ni makocha ambao hawana uzoefu sana kwa kama makocha wakuu katika michezo ya kimataifa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna jambo ambalo lipo hata linaweza likatokea kutokana na ugumu ambao amewapa hawa. Isitoshe anaenda kucheza na Zambia ambaye Zambia mwenyewe anaona kwamba Tanzania ndio sehemu ambayo walau naweza nikapata pointi ukiacha Morocco.
Nikapata alama 3. Na tumemsikia pia Fiston Kalala Mayele aliyojiwa bwana kuelekea mchezo wetu sisi na Zambia. Amesema Tanzania mjipange kweli kweli, wale Zambia si kipolepole, sisi wenyewe ni wakubwa, lakini shughuli tumeiona. Kauli yake nayo ina afya yoyote kuelekea kwenye huo mchezo dhidi ya majirani zetu, ndugu zetu hao wa Zambia?
Yupo sahihi. Yaani kilichobaki sasa hivi sio tena kuongea kauli za kuonekana wewe mzalendo.
Okay.
Wanatakiwa ongea kauli za kuonekana wewe ni mkweli na wewe ni mtu wa soka. Kikweli Zambia soka lao lipo vizuri sana.
Ndio.
Ukiangalia mchezaji kama Clatous Chota Chama, kwetu sisi ni mfalme. Mimi naamini Chama kama angekuwa Mtanzania alikuwa anapata nafasi kwenye kikosi chetu.
Bandika bandua.
Bandika bandua, lakini unaona kule apate nafasi, anakaa benchi, wanaanza watu.
Anakaa benchi, wanaanza watu.
Naangalia ile spidi. Chengine kitu ambacho nawasifu Zambia wavumilivu.
Ndio. Okay.
Angalia kina Kina Masuaku, kina Wissa, kitu ambacho walikuwa wanakifanya muda mwingi sana, alikuwa zinapigwa counter anaenda, lakini wanazuia, wamezuia, lakini nao pia wamekuwa wakishambulia.
Okay.
Kwa hiyo wana uvumilivu wa kuzuia pressure wapinzani, lakini wao pia wana uwezo wa kupeleka pressure kwa wapinzani, kitu ambacho kiangalia Tanzania katika mchezo ambao tumecheza tukupata shoot on target hata moja, na mara nyingi wao wakiwa wanakuja kwetu huwa ni wao tu kukosea, lakini sio kwamba sisi tulikuwa tunazuia sana.
Ndio. Ndio. Yes.
Yaani kama wao wangekuwa makini wangetufunga goli zaidi ya tatu. Kwa hiyo kauli ya Fiston Kalala Mayele, yeye mwenyewe kaona jinsi ambavyo amecheza nao.
Ndio.
Kwa hiyo ni kweli mimi nakubaliana naye Fiston Kalala Mayele, na ifike hatua tuseme tu ukweli kwamba wenzetu wapo juu. Ukisema uongee ukweli unaonekana sio mzalendo.
Utaonekana sio mzalendo. Ukiongea ukweli unaonekana sio mzalendo, lakini wacha nikwambie tu ya kwamba Zambia wana kikosi bora kweli kweli. Timu yetu taifa ya Tanzania iko kazi ya kuifanya ili tuweze kupambana nao, na si kupambana tu, kupata matokeo chanya kweli kweli ambayo inaweza kutengeneza taswira ya sisi kufuzu katika hatua ya 16 bora. Yako mambo mengi ya kujifunza baada ya kutazama michezo ya wenzetu kadha wa kadha, mbungi zinapigwa, jasho na damu, kivumbi kweli kweli. Wachezaji wanajitoa kwa udi na uvumba kuhakikisha kwamba wanapigania taifa lao na mambo yanakuwa mazuri kweli kweli. Wacha tuendelee tena hapa hapa kuitazama timu yetu ya taifa ya Tanzania. Tunaelekea kwenye mchezo dhidi ya Zambia, mchezo mgumu kweli kweli kwetu. Kuna baadhi ya watu wanasema bwana, sisi tukifanya masala kwenye haya mashindano tunaweza tukapokea vichapo katika mechi zote zilizobakia. Lakini nimeona bwana, kuna baadhi pia watu wa kamati ya hamasa wamesafiri. Kumekuwa na mjadala ukizungumza hawa watu ambao wamesafiri. Kwa nini tunasafirisha mashabiki? Timu inataka faraja, timu inataka watu wa soka. Wapo marejendi ambao wamecheza kwenye timu ya taifa, timu za virabu, kwenye ngazi mbalimbali, ndio wanatakiwa waende kule. Hawa wakawahamasishe kina Samatta, wakawahamasishe kina Msuva, wakawahamasishe kina Kibu D, wakawahamasishe kina nani hawa, kina Miroshi hawa na wengine.
Kina Miroshi.
Bana, tuingie hivi, tufanye hivi, mchezo wa kwanza mambo yalikuwa hivi. Lakini hawa mashabiki wanaokwenda, kama kweli tulikuwa na hii nia ama haya malengo, kwa nini tusingewasafirisha mwanzo kabisa?
Sahihi.
Tunawasafirisha wakati huu. Mjadala umekuwa hapo. Wengine wanasema mbona kama siasa sasa zinakwenda kuharibu pia, huenda tusifanye vizuri kwa maana ya hizi siasa zinazoendelea. Kwako una tafsiri kama nini?
Tumefanya kosa juu ya kosa. Tumechelewa kufanya hivyo kwa sababu lazima tujue kwamba hawa mashabiki ambao tunawasafirisha kwanza wanaenda nchi ya watu ambayo nchi si ya kwao.
Ndio.
Na ukishafika nchi ya watu unahitaji kwanza uzoee kitu, ndivyo ambavyo unaweza ukawa na nguvu ile. Nadhani timu nyingi tumeziona kule, lakini ni timu baadhi tu, labda South Africa na zingine unaweza kusema hizi mashabiki wao wanashangilia. Kuna timu zingine zina mashabiki lakini unaona kawaida, kwa sababu tulitakiwa tuwapeleke mwanzo wazoee yale mazingira, wajue tunafanya vipi, alafu then waweze kutupa nguvu katika kushangilia.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi kuwapeleka mashabiki kwenda kushangilia, kuwapa nguvu, hamasa, kwangu mimi siamini kwamba wanaweza kaenda kuongeza kitu chochote.
Ndio.
Ukiangalia, tumeangalia mechi ya Zambia dhidi ya DR Congo. Tumeona jinsi gani mashabiki wao pia ambao wapo kule. Kwa hiyo wenzetu tayari mashabiki washafika, washajua tunashangilia vipi, tunafanya vipi, hata kama kuhamasishana tayari wamehamasishana. Lakini sisi wanaenda siku kama leo, mimi nilitamani zaidi kama ulivyosema, siku ya leo badala ya kuwasafirisha wale mashabiki tutakuwa tuwapeleke wale wakongwe malegend ambao
Mashabiki, yes. Marejendi pale tunawapeleka hata kina Chuji, wanakwenda hata kina Sekilojo Chambua wazee wetu, wanakwenda kina King Kibadeni Mputa, ni miongoni mwa wachezaji, lakini pia walikuwa makocha wakati Simba anacheza na Stella Abidjan bwana 93 kitu kama hiko.
kina Chuji waende, wanakwenda Mputa ambao
Babangu mzee wetu yupo pale King Kibadeni Mputa, anaelewa vizuri mambo haya ya kimataifa. Hawa ndio kama walistahili hivi kusafiri.
na nasema hilo kwa sababu kuna clip niliona ya Drogba, alikuwa katika vyumba vya kubadilisha nguo akiongea na wachezaji kwenye mchezo dhidi ya Nigeria.
Ndio. Ndio.
Alikuwa akiwakumbusha kwamba lazima wajue vitu vitatu. Kitu cha kwanza wajue ukubwa wa Ivory Coast.
Kitu cha pili lazima wajue kwamba wao ni wenyeji, na kitu cha tatu lazima wajue kwamba hawajamaliza maisha yao kwenye soka.
Yeah.
Wanahitaji, kama kuna wachezaji ambao wanacheza katika ligi ya Ufaransa, wanahitaji kwenda ligi ya Spain, England, kwa sababu ndio ligi namba 1 sasa hivi England. Wachezaji ambao wapo katika ligi labda ya Belgium wanahitaji kupambana ili waende katika ligi 5 bora. Kwa hiyo ameongea nao kwa muda mrefu sana, na hata wale wachezaji wakimuona yeye kuna kitu kinaingia.
Kuna kitu mwenyewe kinakuingia hivi.
Yeah, of course. Lakini pia hata kama kuna swali unaweza ukauliza, mlifanyaje njia, yani licha tu ya kuwakumbusha, lakini pia hata kuwapa mbinu.
Nyinyi mtakumbushwa na nyinyi pia mtauliza, bwana sawa, mmetuambia sisi tuna safari ndefu ya kufika. Nyinyi mlishawahi kufika, mlifanyaje?
Mlifanyaje?
Unaelewa vizuri eh?
Na wakati huo ingewasaidia kwa sababu mchezaji kama Miroshi ile rafu aliocheza kisaikolojia tu hayupo sawa, wamweke sawa.
Lakini itakuwa hayuko sawa. Walijeni itabidi waende wakamweke sawa pale. Sisi tumepeleka kina Kisugu. Kwa wale kina Kisugu wale ndio atamwambia bwana.
Wale jukwani, wale hata yani
Na mimi ndio nimeuliza wale kina Kisugu wanaweza kumwambia Miroshi bwana afanye
hawezi. Ndio hapo nakwambia wale hata beji ya kuingia katika vyumba vya kubadilisha nguo hawatopewa, wao ni mashabiki.
hawataweza kupewa.
Lakini tumepeleka legend Mrisho Khalfan Ngassa, alitakiwa aongezeke na wengine ambao wao kama wachezaji.
Na Ngasa yeye hakwenda kama taifa ndo limempeleka. Nakupa hiyo.
Yeye amekwenda kama
Ngasa yeye alienda Kafu ndo alimuhitaji yule legendi aende kule.
muhitaji. Kila timu ina legend. Kwa hiyo ukiangalia
Lazima aende legendi mmoja pia atawasaidia hata kwenye mambo ya uchambuzi na vitu kama hivyo. Kwa Tanzania na wale Kafu wenyewe ndo akamsaidia. Sina kupa hizo mdogo wangu, vitu hivyo adhimu si tunavyo.
si ulikuwepo enzi zile? Enzi zile ulikuwepo.
Ndio.
Maana sisi tumeanza kuiangalia 2019.
Bwana ndio tumalizie sasa kwa kutazama mchezo wetu huu sisi dhidi ya Zambia, kwa jinsi ambavyo natazama vikosi vya timu zote mbili. Dakika moja tu ya haraka haraka hapa tumalize. Nani unampa nafasi kubwa na kwa nini?
Nafasi kubwa nampa Zambia.
Wewe Mtanzania bwana.
Mimi ni Mtanzania. Kama unataka niongee kizalendo nitakujibu.
Na zungumza football bwana.
Ukitaka nizungumze football ndo nakwambia.
Sawa.
Nafasi nampa Zambia.
Kwa nini?
Yes. Nampa nafasi Zambia kwa sababu kitu cha kwanza kabisa utulivu wa kikosi chao tofauti na sisi.
Okay. Ndio.
Sisi hapa tuna kikosi chetu mpaka sasa hivi kuna vitu vitatu ambavyo vimetokea ambavyo unaweza ukaviona ni vya kawaida, lakini katika football ni vikubwa sana. Cha kwanza, kubadilika kwa kocha Adel Amrouche ana setup zake, kitu kipya, kwa sababu alipoangalia mechi ya Zambia na Congo nadhani aliweza kujua uko wapi udhaifu wa Zambia, yako wapi ubora wa Zambia.
Yes. Wachezaji wanaenda kuingiziwa kitu kipya kabisa. Yeah.
Zambia kwenye udhaifu wao nitamtumia nani kunisaidia, na pia katika ubora wao nitamtumia nani kunisaidia.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kutengeneza zile setup, sawa, tunaweza tukasema naweza nikachukua kama kina Juma Mgunda, lakini unajua aliyeandika kitabu na aliyekisoma, aliyekiandika na kijua zaidi kuliko aliyekisoma.
Kuliko aliyokisoma. So dakta.
Sawa. Kwa hiyo hawa kina Hemed Morocco pamoja na Juma Mgunda kuna kitu watakifanya, lakini bado kuna shida ataipata.
Ndio.
Na hapo hapo katika shida ndio uweza yakazaliwa madhaifu yetu na tukaadhibiwa hapo.
Ndio.
Iko cha kwanza.
Okay.
Cha pili, tunamkosa mchezaji ambaye ni muhimu sana, Miroshi, muhimu mno.
Miroshi.
Energy yake pia ni kubwa sana. Tunaenda kumkosa. Kumkosa kwake inahitajika aingie mtu mwingine, kwa maana kumkosa yeye tu tunarudi kule kikosi chetu kubadilika badilika, na ndio hapo kumkosa yeye, kumkosa mchezaji mmoja inaweza kupelekea kubadilisha setup nzima ya kikosi chako, kwa sababu mfano kama timu labda, mfano kama tutolee mfano timu kama ya klabu kama ya Arsenal.
Yes. Okay. Ndio. Ndio.
Arsenal ana beki wao namba 3 ambaye anaitwa Alexander Zinchenko. Zinchenko akiwepo katika kikosi cha Arsenal anamsaidia kocha kuinvite kuingia kati, kwa maana mabeki wanakuwa wanne kwenye makaratasi, lakini wao wakienda kushambulia, huyu beki namba 3 ambaye ni Zinchenko anaongezeka kati, anakuwa kama kiungo na nyuma kubaki mabeki watatu.
Ndio.
Zinchenko akiumia asipokuwepo, anaenda kuingia Jakub Kiwior. Jakub Kiwior yeye sio mzuri sana kuinvite kuingia kati, kwa hiyo inampelekea yeye Mikel Arteta kubadilika kikosi, na ndio maana unaona sometime unakuta Kai Havertz anaenda kusimama namba 9 na huku abaki na shape ya mabeki wanne.
Ndio.
Kwa hiyo kumkosa Miroshi inaweza pia kupelekea kina Juma Mgunda kwenda kubadilisha kikosi, na Juma Mgunda style yake unaijua, boli itembee.
Ndio.
Unaweza kuona kaenda na 4-3-3 na akiingia pale sio cha majaribio. Kama unaenda kubadilisha kikosi unakutana na mtu ambaye amejipanga kweli kweli, hii inaweza ikakuadhibu. Kwa hiyo cha pili ni hicho hapo, na cha tatu ubora wa wachezaji wao.
Ndio. Okay. Wachezaji wao ni bora sana.
Zambia ni bora sana kuliko sisi.
Okay.
Mbali na hivyo pia hata experience wao tayari wanalo kombe hili, wana huo ukubwa.
Yeah.
Yaani experience ilivyo, inaweza ikawa wale waliochukua kombe na Zambia, inaweza ikawa hayupo hata mmoja, labda mfano hayupo hata mmoja, lakini kitendo cha wale tu kuingia pale tayari kwamba timu yetu sisi imeshawahi kuchukua, kwa hiyo tayari kuna kitu fulani ambacho kitajijenga kwenu.
Ndio.
Kwa hiyo hivyo vitu vitatu pamoja na vingine ambavyo vipo vya kawaida inaweza ikawa sababu ya sisi kuweza kupata ugumu katika mchezo, lakini simaanishi kwamba tutaenda kufungwa, ila umeniuliza unampa nafasi nani?
Okay.
Nampa nafasi Zambia, anaweza akapata matokeo mazuri katika mchezo huu.
Ndio. Sawa, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.
Ndio, umepata kusikia maneno mazuri kweli kweli na maneno mazito kweli kweli, lakini wacha nikwambie tu hakuna kazi ngumu kama mpira wa miguu, lakini pia hakuna kazi nyepesi kama mpira wa miguu. Kama tu karata zako bwana utazichanga vyema. Unajua kuna wakati kuna maswali magumu ambayo tunakutana nayo, unajikuta umesoma kitabu kizima, unaingia kwenye chumba cha mtihani unakutana na swali linakwambia mchambuzi amemchora vipi mwanamke kwenye kitabu hiki, na kitabu kizima walichokisoma hakuna picha ya mwanamke. Akili kumkichwa bwana. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports, no bla bla. Mwenzangu Yusuf hapa amezungumza mengi kweli kweli, na mimi sina la ziada. Wacha nikwambie tu ya kwamba nyuma ya kamera yuko Brian James pamoja naye Nuru. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.